Leo ni siku yetu ya pili ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Safari yenye matumaini makubwa, lakini safari yenye matokeo makubwa sana. Hatuna mashaka na Mungu katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Na ni safari ambayo itatuletea wageni wengi sana na kuhakikishia katika jina la Bwana. Kwa hiyo jitahidi wewe ambaye tumeanza usikose katika hii safari. Nimekuja kugundua katika maisha chochote cha kimungu ukikipa priority kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeanza safari hii, na kwa nini tunaweka msingi katika wiki hii? Ni kwa sababu watu wengi wametumia nguvu kubwa sana kwenye maombi na matokeo yamekuwa machache. Lakini watu wengi wametumia nguvu kubwa katika maombi na wamepata madhara makubwa. Utakapoelewa katika safari hii kuna madhara hayatakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna haki ambazo hautazipoteza. Siku zote ukienda kwenye ajira, kabla hujasign contract, unaambiwa pitia mkataba huu. Lakini katika ile contract, katika ule mkataba unaonyeshwa benefit zake, faida yake. Kwa kwenye ule mkataba unaonyeshwa faida, profit, unaonyeshwa merit na demerit zako. Lakini pia unaonyeshwa risk iliyoko katika huo mkataba. Sasa lakini pia kuna muda wa majaribio, na mara nyingi unakuwa ni miezi 3 au 6 mahali kwingine. Katika muda wa majaribio ndio unaonesha sasa una qualify au qualify. Madhara makubwa ya usipoelewa nafasi yako katika engo ya ukuhani au ufalme. Wengine wana nafasi ya ukuhani na ufalme kwa pamoja, ni kupoteza haki zako. Na wengine Mungu anawapaga mwaliko alafu wanaishia kwenye majaribio. Na katika wito wa nafasi hii ya ukuhani na ufalme, ni rahisi sana ukaishia kwenye majaribio, alafu ukashindwa kusaini contract yako, alafu ukaendelea kuishi bila kuwa na mkataba, na ukajiona ya kwamba upo kwenye nafasi, kumbe haupo kwenye nafasi yako. Siku zote Mungu anaheshimu nafasi. Kwa sababu gani? Mungu huheshimu nafasi kwa sababu kila nafasi ambayo Mungu anakuwa ameitengeneza katika maisha ya mtu, hiyo nafasi inadai utendaji. Na katika nafasi inayodai utendaji, ndani yake kuna uwajibikaji. Leo I was telling one of my friend, nikiwa naye kwenye kikao, nikamwambia the issue tulionayo sasa hivi sio kusomesha watoto. Sisi tumesoma Kayumba na bado tuna fight katika haya maisha. Investment kubwa ya mzazi, yaani kabla mzazi hujakimbilia kwenye school fees, kwa sababu kuongelea Kiingereza cha puani sio kufanikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupa nafasi yako, mtoto wako bado anasoma kwenye shule ya jua lile literemke mama na kidumu na kifagio, don't worry. Wala usishawishike uibe ofisini ili umpeleke academic. Tafuta kwanza position yako mbele ya uso wa Mungu, kwa sababu mzazi ndio kuhani wa kwanza wa maisha ya mtoto wake. Nikamwambia the issue, investment kubwa ni kwa mzazi kukaa kwenye nafasi na kujua mtoto wake Mungu amemtengeneza kwa ajili ya nini. Kwa sababu usipojua nafasi yako ya ukuhani katika level tu ya familia, familia nikimaanisha watoto ulio nao, mji ulio nao, Ukajua ndani ya mtoto wako kuna hazina ipi, utampeleka akasomee uhasibu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuambia no, hii investment unaoifanya sasa ya 9 million kila mwaka, fanya saving, kwa sababu huyu future yake ni ya upilot na hakuna mahali ambako anaweza akapata sponsorship au scholarship. Kwa hii saving ndio itasababisha aweze kusurvive. Lakini macho ya kuhani yakiwa hayaoni, there is no faith if there is no risk in your faith. Nimesemaje? Imani is the risk. Imani is the imani ni risk. Kwa ili imani iwepo, lazima pawepo na risk. Mtu anapochukua risk, maana yake anakuwa amejisacrifice. Kwa lugha ya sisi Waswahili, anakuwa amejilipua. Usipoelewa nafasi yako, hauwezi, imani kwako haitakuwa na risk. Kwa hiyo kama haitakuwa na risk, ni rahisi ukaishia kwenye period ya majaribio. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hauwezi ukateki risk ya kumkopesha mtu milioni 100 bila kuchukua attachment yoyote kama you don't have any faith na yeye. Kama hauna imani na yeye, hauwezi ukatake risk. That's why duniani mheshimu na muogope mtu ambaye anatake risk kwa ajili yako, kwa sababu ameapply faith. Kuhani katika nafasi aliyonayo ni lazima pawepo na kitu kinachoitwa faith risk. Ndio kitu ambacho shetani anakiterminate, anakiondoa kwa watu wengi kusimama mbele ya uso wa Mungu, kwa sababu they cannot take risk. It's very easy kusema nimejitoa mwanga kwa ajili ya Mungu, na ni tofauti ya kuchukua tendo la imani mbele za uso wa Mungu. What I'm trying to say, Mungu anaheshimu position, nafasi, na hili afanye kazi katika nafasi ambayo ameiweka kwa mwanadamu, ni lazima ndani ya moyo wa mwanadamu pawepo na kituo cha Mungu. Pakiwepo na kituo cha Mungu, risk ambayo mtu ataichukua kwa sababu ya imani ni rahisi. Are we together? Sasa kama Mungu ametuambia jana kwenye Ufunuo, anasema tazama anakuja kama mwivi, na anazungumza kipengele cha ibada. Anasema Eli akeshaye na Eli atakayetunza mavazi. Maana yake anasema katika mimi kuweka kituo kwenye moyo, maana yake uhusiano wangu unakuwa uko reachable. Kutunza mavazi, anazungumza kwa habari ya nafasi. Mavazi yana describe position. Leo akija mtu anayeitwa Mariam, kavaa shati la kiume, kavaa jinsi ya kiume, kapiga moka, tunaona nini? Confusion. Kwa nini? Kwa sababu mavazi yanatumika ku describe position. Kwa hiyo akivaa hivyo tunaelewa ameshindwa kutunza position yake. Kwa kitu ambacho Mungu anakiangalia ni nafasi.
Ndio maana anasema anayetunza nafasi aibu haitakuwepo kwake. Nafasi ya ukuhani ni lazima itunzwe. Sasa unaweza ukawa haujawahi kuitunza kwa sababu haujui ndani yako kuna ukuhani. Kwa hiyo ninavyokuelezea functionality za kuhani, kwako ni rahisi ukajigundua, je, nina ukuhani ndani au sina? Lakini it's very rare ukakuta mtu ndani yake hakuna ukuhani. Ukuhani unawakilisha position. Kama katika moyo wa kuhani lazima pawepo na faith risk. Unafikiri kuzimu wanaweza wakaruhusu huyu mtu ajitambue kwamba ni kuhani? Kuzimu hawawezi wakaruhusu huyu mtu ajitambue kama kuna ukuhani ndani, kwa sababu ndani yake kuna faith risk. Kwa kuzimu watakachopambana nacho ni kusababisha huyu mtu asigundue ya kwamba ndani yake kuna position ya ukuhani. Na kuhani si lazima usimame kwenye altar ya namna hii, ufundishe namna hii. Mungu anaweza akakudesign. Tumekwambia kuhani wa kwanza wa familia ni mwanamke. Ndio maana mwanamke anatambuliwa kwa nguvu tatu: nguvu ya ukuhani, nguvu ya kuwa mke, nguvu ya kuwa mama. Ndio maana Biblia haisemi mwanaume mpumbavu ataivunja nyumba yake. Biblia inasema mwanamke mpumbavu ataivunja nyumba yake kwa mikono yake. Maana yake kuhani anaweza akatengeneza au akavunja. Kwa hiyo mwanamke anatambulika as an assistant, msaidizi. Maandiko yanasema Yesu kabla hajaondoka duniani akasema, sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi. Warumi anasemaje? Alikadhalika naye Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kuomba, kwa kuugua mahali pasipoweza kutamkika. Sasa kati ya mwanamke na mwanaume kiroho, who is superior? Nani? Kwa hiyo Mungu akimweka mtu katika nafasi ya ukuhani, maana yake Mungu anamweka katika nafasi ya usaidizi. Kwa hiyo Mungu akitaka apitishe kitu cha 2023, sikiliza, katika kila msimu kuna baraka za familia, alafu kuna baraka za individual. Katika kila msimu mpya kama tunaelekea 2023, kuna baraka za familia, kuna baraka za individual. Kwa hiyo ambaye kituo cha kwanza cha baraka zinatakiwa zifike alafu zisambae kwenda kwa wengine ni kuhani. Kwa sababu kuhani anatambuliwa kuwa msaidizi. Yesu anaondoka duniani anawaambia sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi. Kwa lugha nyingine, yoyote ambaye ni msaidizi yuko more superior. One of my principle, nikiona I need connection somewhere, kabla sijakimbizana na mhusika nataka nikazungumze na kiti chake. Napenda kujua kama ni superior leader, nani personal assistant wake? Alafu kama na secretary, nani secretary wake? PA na secretary, hawa ni wasaidizi. Hawa watakupa access ya kujua bosi, ili umuone kichwa chake kikiwa hakijavurugwa ni saa ngapi. Kwa hiyo hawa wanaweza kukwambia njoo muda fulani, kuna mimi nitakuingiza tu kama vile unapita njia, alafu mka make the meeting. Sasa wewe kimbizana na bosi mwenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhani ni msaidizi. Maana yake Mungu anapoweka hii ni familia ya kina fulani, na huyu ndiye kuhani katika level ya familia. Maana yake huyu ndio kuhani katika level ya watu waliozaliwa katika hii familia. Maana yake katika huo msimu unaokuja, Kama kuna roho ya mauti, ni lazima msaidizi ajue, na Mungu anaweza akamficha asijue exactly kuna mauti, lakini huyu msaidizi Mungu akishaweka kituo pakawa na uhusiano, ni rahisi Mungu akapitisha taarifa ya mauti, na huyu msaidizi akakaa kwenye nafasi yake akamsimu. Usiwahi kujiuliza, unaomba mauti isiwepo kwenye familia, alafu watu wanakufa. Na mimi nakuuliza, uliomba ukiwa kwenye nafasi? Kwa sababu ukijijua ya kwamba wewe ni msaidizi, hautaomba kama mpita njia. Maana yake utahakikisha unaachilia ibada ambayo itaachilia msukumo wa kuombea hilo jambo mpaka pale ambako amani inaingia ndani ya moyo wako. Kuwa kuhani ni Mungu anaweka maisha yako rehani kwa ajili ya wengine. Wanangu ambao mjaolewa, being a wife, unaweka rehani. Utaolewa, utaenda utazaa, una muda wa kukaa maternity, sababu you need to spend time with watoto. You need to teach watoto wako, kwa sababu watoto wako wakitoka nje wana reflect picha ya mama, sio ya baba, according to God. Kwa unapofikiria position ya kuolewa, jua unaenda, hauendi tu kuvaa shela jeupe na high heels, ila unaenda kucover. Kuhani ni lazima abebe covering. Hivi nimekwambia kama bosi ana secretary, wavamizi wakiingia katika ofisi, anayepata taarifa ya kwamba kuna wavamizi wameingia ni bosi au secretary, kwa sababu yeye ni msaidizi. Ndio maana watu wengi ambao wako kwenye position ya ukuhani, kama ni kutajirishwa utatajirika sana, kama ni umaskini utawatandika sana, kama ni challenge kwenye marriage itawapiga sana, kama ni kutokumiliki, they cannot have any ownership, kwa sababu wao ni wasaidizi. Na siku zote kuhani ni lazima awe kielelezo, kwa sababu kuhani akiwa na kielelezo, kinachojengeka ndani yake ni ushujaa na confidence. Ndio maana kitu ambacho kwenye ulimwengu wa roho wanakitengeneza ni kuondoa confidence, hujasiri kwa mtu ambaye ni kuhani. Sasa wewe ni kuhani, alafu mpaka leo una struggle kwenye kujenga nyumba. Je, una kielelezo kwenye familia yenu uambie Mungu anatajirisha? I want to come to where you understand me. Wewe ni kuhani na kila siku kazini unajua unaenda kuomba, na kila siku kazini unajua mchongo wa dili kwa fulani usimpe. Na adui anapambana, anaondoa ukielelezo. Kuigwa, sio mfano wa kuigwa, sio? Wewe ni kuhani, kila Disemba unahangaika na Kilimanjaro, alafu ambao hata wako kwenye position ya namna hiyo wana press tu ticket ta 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 ta. Kuna watu, you know yourself, you are priest, ni kuhani, lakini haukuwahi kuinua ibada ya kukaa kwenye nafasi. Na wengine mnaishiishi tu kwa hisia kwamba yamkini labda mimi kweli ni kielelezo cha familia, lakini mambo yangu yenyewe kata yaendi. Ndio maana kuna saa wewe ambaye hujijui unatamani hata usije kanisani, alafu ghafla Mungu anakuambia nenda. Mambo ya kiroho hayaumbiki ndani ya sekunde au siku. It the process. It the process. It the journey. Ni mchakato, ni safari. Kwa sababu kama kuhani lazima hawe kielelezo, maana yake huyu kuhani wa familia lazima ndani yake kuwe na ushujaa. Ndio maana Gideon akiwa anapepeta ngano, Mungu aliona ukuhani ulioko ndani ya Gideon. Gideon hakuwa tu mwamuzi wa Israeli peke yake kutafuta haki ya Waisraeli, kutafuta haki ya kabila la Manase. Kilichomdrive Mungu hatume malaika aende kwa Gideon Ndio maana Gideon, Mungu alimwambia Gideon, wewe ni shujaa. Maana yake Gideon, wewe ni kielelezo. Wewe ndio msaidizi wa hii familia. Hii familia inaishi kwa sababu unatunza chakula. Lakini pamoja wewe Gideon ni kielelezo, familia yenu inaishi chini ya mateso ya umaskini. Nakumbuka umaskini wa Manase ulitamkwa na babu. Kumbuka Manase na Ephraim walikuwa wanakamilisha kabila 14 za Israel. Kwa sababu mzee Yakobo kabla hajafa aliwahamisha wale. Alafu mzee Yakobo ndo alitamka diversion ya baraka, division of blessing, division of blessing. Akasema Efraimu sehemu yako itakuwa hii kubwa, Manase sehemu yako itakuwa ni hii. Kwa hiyo lakini pamoja mzee Yakobo alitamka, bado Mungu alitengeneza kuhani kwa ajili ya kina Manase, ukoo wa Manase ambaye ni Gideon. Ndio nimekwambia kuhani lazima abebe kielelezo, na kielelezo kwa kuhani ni lazima kiambatane na confidence, kujiamini na ushujaa. Gideon amekaa na pepeta ngano, alafu malaika anamwambia wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo wako. Siku zote Mungu akimpa mtu ukuhani analinda sana ushujaa. Gideon ni kuhani lakini hajiamini, ni shujaa lakini hajitambui. Unaishi maisha ya below standard, unachokipata chote hakimalizi mwezi, lakini bado haujiamini ya kwamba unaweza ukaishi zaidi ya, bado hujiamini ya kwamba unaweza ukafanya maisha yako yakawa bora, uko mzima ukasimama kuwa kielelezo. Karabasat. Gideon amekaa na pepeta ngano, hajiamini. Na apart from kutokujiamini, hajijui. Kuna watu umekaa hapa, uwezo ulioko ndani yako ili uweze kuwa mkubwa na dunia iweze kuku acknowledge, dunia iweze kukutafuta. It doesn't matter uko kwenye maisha namna gani, haijalishi unatokea kwenye umaskini wa namna gani, haijalishi hakuna ambaye hakuheshimu, haijalishi, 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 haijalishi. Lakini Mungu akikusababisha ukajiamini na kukawa kuna ushujaa, utaenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Hakuna badiliko kwenye maisha nje ya uwezo ambao Mungu ameuinstall within you. Miaka fulani ya nyuma, mvua ilikuwa inanyesha, halafu nimeshuka kwenye daladala nivuke Ubungo. Jamaa, advertisement ya kwanza ni ipi? Nimevaa shati jeupe. Jamaa kamwaga maji shwa, maji yote akaja kwenye mwili wangu. Halafu nile wenge lile, daladala ikanipiga pa. Confidence ya kuendelea na safari iliisha hapo hapo. Nikiwa na tafakari, kajiuliza, Mungu, mimi ni nani? Kama natafuta ufalme wako, moyo wangu nimeuelekeza kwako, na deserve kweli kudhalilika namna hii? God remembering me. Sasa huwezi kupanda daladala, wanakukataa kwa sababu ni mchafu. So I decided to walk on foot. Usiku ule sikulala. Namwambia Mungu, ziko wapi zile ahadi? Ziko wapi zile ahadi? Sababu kama mimi ni kielelezo, kama mimi ni kielelezo, Mungu pata, namwambia Mungu, pata picha, kuna mtu nimesoma naye chuo, leo yuko vizuri na anapita hapa na niangalia, atajiuliza huyu Mungu wake yuko wapi? Sasa you can tell God those kind of, ukamwambia Mungu that kind of prayers, that kind of the words, na Mungu anaweza asirespond kwa sababu haujui wewe ni nani. Muulize jirani yako, unajijua wewe ni nani? Kuhani Jijue una ukuhani. Angalia namna ambavyo una fight kupata ujasiri. Angalia namna ambavyo unapambana kupata ujasiri. Angalia namna ambavyo unapambana kuwa na ushujaa. Angalia namna ambavyo shetani anakudisconnect katika kuwa kielelezo. Mungu amekuweka kuwa kuhani katika eneo la uchumi wa familia, lakini ona madeni ambayo unayo. Gideon amesimamishwa na Mungu. Mungu anapeleka taarifa kwa Gideon. Bado Gideon anagoma, anasema jamaa zetu ndio walio wadogo na maskini sana. Understand ya Gideon, uelewa wa Gideon ulikuwa unasema sisi ndio tulio maskini. Ila Mungu akimtazama Gideon, anamuona Gideon as a problem solver. Kuhani siku zote ndio mtatuzi wa hali yoyote iliyoko na matatizo siku nyingi na siku zote, matatizo ya siku nyingi au ya sasa, siku zote matatizo katika maisha ya mtu yako kwa ajili ya kumwondolea mtu hali ya ushujaa na kujiamini. Ndio maana leo dunia inajaji watu kupitia matatizo. Ndio maana leo dunia inaweza ikamwekea mtu hukumu ya kesho yake kupitia matatizo anayopitia. Ndio maana ukitaka kugundua watu wanakuheshimu vipi, pitia tatizo lililo gumu, ndipo utaweza kugundua aina ya watu ulio nao katika maisha yako. Ndio maana kuhani anapimwa katika nafasi kwa namna anavyokabili matatizo. Gideon yuko kwenye tatizo la umaskini, inabidi apepete ngano ili aifiche wa Midiani wasiione. Mungu anasema wewe ndio kielelezo, ndani yako kuna ushujaa. Ndio maana nilikwambia kuhani lazima hawe na kifurushi cha kitu kinachoitwa faith risk. Mimi ili niweze kufanya hii kazi ninayoifanya ambayo naipenda kwa moyo wangu wote, nilalapo niamkapo, uwe yani ni kuna siku face risk niliitumia, na kila siku it a good guidance katika maisha yangu. Face risk ni pale ambako wengine hawaoni jinsi ambavyo unaona, lakini unatakiwa uone kupitia ibada ambayo ndio inakutengenezea maombi. Shida ya ulimwengu wa roho, unaenda kwa kanuni, na kanuni isipotumika mhusika anapoteza. Kwa Mungu alielewa kabisa hawa wakina Manase, aliyebeba ibada ni Gideon, lakini Gideon hajielewi. Ndio maana Mungu anataka kabla hatujakabili mwaka ujao, ni lazima ujielewe position yako katika ukuhani. Kuna mwaka niliomba kweli kweli, na hata tarehe moja nikawa kwenye mfungo mzito. Sasa mfungo ambao unasikia nyama zinachomwa ni mfungo mzito sana. Na katika maombi niliomba Mungu asipunguke mtu hata mmoja katika nyumba yetu. Alafu advertisement, the first week mama yetu akafariki. Nilihuzunika sana. Nililia kwa kwikwi, nililia kwa kila namna ya kulia mpaka sauti yangu ikawa haitoki. Ile siku tunamwaga. After 4 years ndipo nikaelewa sikusimama kwenye position yangu.
Nikaingia kwenye toba na rehema. Mungu nisamehe, nilinung'unika. That's why if I don't understand God in my life, waga naishia tu kulia. Sababu nikinung'unika, unaweza ukanung'unika kwa kitu ambacho issue ni wewe, sio Mungu. Chochote ukikihitaji ukiwa hujakaa kwenye position hakiwezi kikaja. Ng'ang'ania wewe leo, ng'ang'ania. Yaani wewe ng'ang'ania leo kununua plot Oysterbay, wakati income yako kwa mwaka haizidi hata, utapata? Nimekuja kugundua in this life nafasi utafutwa. Narudia tena, nafasi utafutwa. Na usipoitafuta ukagundua position yako ya ukuhani, hauwezi ukakwepa limitations. Unajua unavyokuja hivi jioni hii ni unatafuta nafasi yako mbele ya uso wa Mungu. Na siku zote anaitafuta nafasi waga haelewekagi, lakini ndivyo anaitafuta nafasi. Wamidiani walikuwa wanapita, wanamwona Gideon anaficha ngano, walikuwa hawamuelewi. Lakini Gideon kulisha nyumba yake yote, kulisha nyumba yake yote, it was a sacrifice. Ukuhani lazima uende na hali ya kuwa na sacrifice binafsi mbele ya Mungu. Mpaka hapo nilipozungumza, wangapi washagundua kuna dalili ya ukuhani kwenye maisha yao? Nyosha mikono yako juu. Narudia, mpaka nilipozungumza hapa, wangapi wamegundua kuna elementi za ukuhani ndani? Si lazima, yani kuna element za ukuhani ndani. Nyosha mkono wako juu. Okay, sawa. Wangapi hawajijui wamo hawamo? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Huu fahamu, nakwambia, tutakapofika kwenye hatua ya kwanza ya kupeleka ibada, huu fahamu utakutengenezea mazingira ndani ya moyo wako ambayo hautaacha kumpenda huyu Mungu, hautaacha kumtafuta huyu Mungu. Nakwambia iko raha kwa huyu Mungu, iko faida kwa huyu Mungu. Ni Mungu peke yake, ajapo kuhuzunisha sana atakufurahisha sana. It's only God. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza nafasi ya ukuhani, alijua kabisa kitakachotofautisha watu katika ibada ni mtu kugundua position yake. Biblia inasema hajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake mtu ndani ya moyo wake akijiona nafasi yangu ni hii, maana yake ndiyo picha iliyoko ndani yake. Ukiona tu wewe nafasi yako ni fulani mbele za uso wa Mungu, maana yake Mungu atafanya accordingly na namna unavyojitambua. Ndio maana kuna tofauti ya aendaye mbele za uso wa Mungu akitambua position yake. Kuna siku tunaanza tunajifunza kuombea ombea. Pepo lilinisumbua. Likanambia, wewe bwana mdogo, hata ndevu hauna, utanifanya nini? Nikasema, aya. Una kasauti tu kazito lakini hata unitishi. Nikasema, wala! Shati lako lenyewe limetoboka. Penye kwa hapa nikasema, aya. Kwa kweli masaa 4:30 alikutoka. Nikarudishia tu ufahamu, nikamwambia nenda. Nikamwambia yule mtu sasa njoo kesho.
Leo kuna kitu Mungu amefanya, lakini moyoni mwangu disappointment. Niliporudi kuomba, kuinua ibada, kesho yake akaja. Nikasema, you evil spirit, I command you in the name of Jesus, come out. Akaondoka kama yule mtu. Nilishindwa jana kwa sababu sikutambua position. Hivi ushawahi kujiona unaishi kwa mshahara wa milioni 1 wakati Mungu kakupa ukuhani wa kucommand wewe ukakae mahali popote kupitia ujuzi ulionao? Ukifa ukienda mbinguni, Mungu atakwambia issue haikuwa mimi, issue ilikuwa wewe. Kwa sababu kinapokea kitu cha kukupa wewe ujasiri wa kwenda mbele za uso wa Mungu ni lile neno la ahadi. Nitakuonesha tunapoendelea namna ambavyo Mungu huachilia nadhiri ya mnadhiri kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. So cha juu unaenda mbinguni, Mungu anakuambia ulikuwa unavaa magauni ya 40,000 40, na kati level yako ilikuwa uvae brand, uvae nguo za madesigner, tena sio duplicate, OG yenyewe. Nasema hey, Mungu we, ndio hivyo sasa. Ndio hivyo. Mungu anakuambia umehangaika kwenye nyumba ya kupanga we. Yaani unafanya kazi ulipe tu kodi. Ikifika kipindi cha kodi ni stress. Unasikia kihindi na kizunguzungu. Mungu anakuambia wakati tu ilitakiwa upange 2 years, mwaka wa 3 nyumba iko kwenye finishing, wa 4 unahamia. Unasema hey Bwana, hey Bwana, hey Bwana, hey Bwana. Siku zote asiyejua nafasi ni mtumwa, ni mtumwa zaidi ya mtumwa aliyeuzwa kutoka Bagamoyo. Praise the Lord. Kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 22. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao. Kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Mstari wa 26. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya 5 iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Yusufu anatafsiri ndoto, anasema miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Nchi inapitia kipindi kigumu sana cha njaa. Maana yake nchi ya Misri inaingia kwenye msimu mpya. Maana yake wanaingia kwenye msimu mpya. Na wanapoingia katika msimu mpya, nchi inapitia crisis. Watu wote katika nchi wanauza ardhi zao kwa Farao. Na nchi nzima inapouza ardhi, maana yake watu wote wanakuwa ni watumwa katika huo msimu. Watumwa wa serikali ya Farao, watumwa wa kiti cha Farao. Lakini Biblia inasema ardhi ya makuhani haikununuliwa. Watu wote waliuza ardhi, lakini katika msimu huo ardhi ya makuhani haikununuliwa, haikuuzwa kwa Farao. Maana yake Farao alikuwa akipita eneo, watu wa Farao wakipita wakiambiwa hili eneo ni la kuhani John Sembatwa. Maana yake hawagusi hilo eneo. Kwa nini hawagusi hilo eneo? Sio kwamba wanamuogopa aliye na jina kwenye hilo eneo, wanaogopa title, wanaogopa cheo cha ukuhani. Na unapozungumza cheo cha ukuhani ni nafasi. Kwa hiyo kama ni nafasi, maana yake ni kazi. Kwa hiyo walikuwa wanapita katika ile nchi, Wakiambiwa hii ni sehemu ya ardhi ya kuhani fulani, hawaichukui. Hata huyo mtu akisema nina njaa, niuze ardhi. Kwa sababu sio kwamba Farao alikuwa anapora hizo ardhi, ni kwa sababu watu walikuwa kwenye msimu mpya uliojaa njaa. Kwa hiyo watu katika ule msimu mpya uliokuwa umejaa njaa, kielelezo kikaondoka kwa watu, ushujaa ukaondoka kwa watu, hali ya watu kujiamini ikaondoka, wakawa wana hofu kwa ajili ya kesho. Hofu ya kesho ikaondoka, ikahamia hofu ya sasa. Watu wakashindwa kusimama kuwa mapilot wa kuongoza familia, inabidi wauze ardhi. Kwa hiyo unauza ardhi ambayo ilikuwa ni ya kwako na unabaki katika hiyo ardhi. Maana yake unakuwa mtumwa ndani ya kitu chako mwenyewe. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanapita kuchukua maeneo, na hayo maeneo yalikuwa yanauzwa kwa chakula, kwa fedha kutoka kwa Farao. Ni msimu mpya umeingia. Siku zote kuhani katika msimu wowote mpya atakachokutana nacho ni jaribu. Kwa hiyo jaribu ambalo lilikutana katika nchi ya Misri ni ipi? Njaa. Lakini kwa kuwa kuhani hatakiwi kuguswa, yeye na mali zake, makuhani maeneo yao hayakuguswa. Mungu akiweka ukuhani, anaweka utisho ndani ya mtu. Na huo utisho ambao Mungu anauweka ndani ya mtu ni lazima upatikane kupitia ibada. Kumbuka hawa walikuwa ni makuhani. Biblia inasema kwa habari ya makuhani, haizungumzi kwa habari ya kitu chochote. Kinasema walikuwa ni makuhani. Na maandiko hayasemi kwamba walikuwa ni makuhani waliokuwepo kwenye kiti cha Farao au walikuwa ni makuhani waliotoka kwenye kabila 12 za Israeli. Biblia haisemi. Inasema makuhani sehemu zao za ardhi hazikuuzwa. Yusufu akatengeneza sheria nyingine. Sheria nyingine aliyotengeneza ni ipi? Sehemu ya 5 iende kwa Farao. Makuhani hawakuguswa kupeleka sehemu ya 5 kwa Farao. Siku zote position yako ya ukuhani inakutengenezea utisho ambao sheria haiwezi ikatumika kinyume na wewe unapokuwa katika msimu wako mpya uliobeba majibu yako. Narudia tena, Yusufu katengeneza sheria, sehemu ya 5 iende kwa Farao, lakini kwa hawa makuhani hawatakiwi kupeleka sehemu ya 5 kwa Farao. Kuhani ni lazima aende kinyume na sheria yoyote inayoinuliwa kwa ajili ya kumkandamiza, kwa ajili ya kumtumikisha. Karabasa. Kuhani ni lazima aoperate katika uhusiano mzuri na Mungu ambao utaenda kinyume na sheria zilizowekwa. Sheria inasema ukifikisha miaka 45 umri umeenda, hauwezi kuolewa. Alafu wewe unasema no bwana, ikiwa neno lako linasema huyu atamwacha baba yake na mama yake wataambatana, Mungu, mimi naenda kinyume na sheria iliyowekwa katika familia, katika ukoo, ya kwamba sitaolewa, umri umeenda. Mungu, ninaenda kinyume na sheria, kwa sababu ikiwa Yusufu alitengeneza sheria ya kwamba makuhani wao hawatahusishwa na hiyo sheria, na mimi Mungu nasimama katika kuitunza nafasi yangu, ninaenda kinyume na hiyo sheria in the name of Jesus. Nguvu mojawapo ya kuhani ni kwenda kinyume na sheria. Sheria inasema wenye experience ya miaka 10 ndio wanapata kazi. Alafu unamwambia Mungu, umeniambia mwaka 2023 kwa uaminifu na pendo lako nitamiliki. Father Lord, in the name of Jesus, ninaenda kinyume na sheria zote za ajira. As long as umenipa ujuzi, send me Lord where I belong.
Wakati nachambua hapa, swali lilojiuliza, makuhani walikuwa wangapi katika nchi? Yusufu ndo ametengeneza sheria. Kwa nini sheria isuri karabasata ya manda? Kumbuka sheria ya Mungu inasemaje? Katika ardhi kuna kumiliki na kutawala. Maana yake Mungu anamwambia Farao, utanunua sehemu zote zote, ila makuhani utawapelekea chakula, watakula wao, hawatakosa chakula. Hawa wanauza ardhi kwa sababu ya dhiki, lakini kwa makuhani dhiki haitakuwepo. Sehemu zao za utawala hazitaguswa. I prophesy upon your life. Tunapokabili msimu mpya tunaoendea, tuta operate against the law, tuta operate against the law, tutaenda kinyume na sheria zote, kinyume na sheria zote. Listen somebody, what I know in the name of Jesus, chochote kikiwa cha mtu, aidha kuna sheria yoyote, sheria ina nguvu ya kuzuia, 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 sheria ina nguvu ya kuzuia. Nchi yote ya Misri ina njaa, watu wao wana chakula, lakini makuhani wana chakula, makuhani wanapelekewa chakula. Ardhi yote iliuzwa kwa sababu ya njaa. Utawala wote wa watu Farao aliuchukua, lakini wa makuhani hawakuchukua. Tunaenda mwaka msimu mpya 2023, tutaenda against the law, tutaenda kinyume na sheria katika ulimwengu wa roho, tutaenda kinyume na sheria katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu kwenye maisha yako litabadilisha sheria iliyowekwa, mitazamo iliyowekwa. Kuna vitu havikutendeka mwaka huu, Mungu anasema no, haukuijua nafasi yako, ila mwaka huu kabla hujavuka, tambua nafasi yako, uelewe faida iliyoko kwenye nafasi yako. Faida mojawapo ya ukuhani ni kuishi against the law, ni kuishi kinyume na majira yaliyopo. Kama ni kiangazi, kwa kuhani haitakiwi kuwa kiangazi. Kama ni manabasakapo korobosaka bashata. Ukiwa na mtoto mchanga, mtoto wako wa kwanza, malezi yake katika ukuaji na mabadiliko ya afya hayawezi akafanana na mtoto wa pili. Kwa uwezo ukatumia kanuni ya kulea mtoto wa kwanza kwa mtoto wa pili. Sikiliza nikwambie, ziko kanuni ambazo watu wametuaminisha ndio kanuni, lakini mimi nakwambia ya kwamba Mungu alivyopanga kukulea wewe katika nafasi yako ya ukuhani, it quite different na position nyingine, it quite different na position nyingine. I don't understand if you understand what I mean. Ni kwamba position yako ukiitunza, ndio maana nikakwambia kwenye Ufunuo Mungu akasema atakayeyatunza mavazi yake aibu haitakuwepo, aibu haitakuwepo. Maana yake atakayekaa kwenye nafasi aibu haitakuwepo. Nchi nzima ya Misri kuna njaa, familia zote zina aibu, lakini nyumba za makuhani zilienda kinyume na sheria ya Yusufu, zilienda kinyume na sheria za Yusufu, zilienda kinyume na sheria za Yusufu. Na mimi natabiri juu yako tunapojiandaa na mwaka ujao 2023, walioko kwenye msimu wa majilio kwao, msimu wa kuachiliwa kwao, msimu wa baraka kwao, wataenda kinyume na kanuni zilizoko, wataenda kinyume na kanuni zilizoko. Hatutachukua hatua kwa sababu tunaweza, tutachukua hatua kwa sababu wewe ni shujaa, wewe ni kielelezo. Wetaya basaka bosaya korobosokotaya korobosikamandaka koroboshaka basakata. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Barua zimeitika, waliopaka manukato ya kila namna, lakini alikuwepo Myahudi ambaye baba yake alikuwa ni mlinzi tu wa getini. Kwa hiyo kama mjomba wake au ndugu yake alikuwa ni mlinzi wa getini, si rahisi kama aliweza kwenda kufanyiwa makeup. Alienda na uso wake amepaka mafuta ya nazi, hata Vaseline asingeweza kupaka kwa sababu ya familia aliyotokea. Lakini na yeye akasema, let me try, I'll take risk, face risk. Esther anaenda anapangwa, Mfalme anawaona watu wote, lakini anaenda kwenye face risk, anayeitwa Esther. Esther anakuwa mke wa mfalme. Esther anaingia kwenye ikulu ya mfalme. Orabashakabasata. Lakini Esther hakutunza nafasi, hakukaa kwenye nafasi. Aibu inatoka. Aibu ipi? Wayahudi wote wauawe. Mordekai anamwambia, mimi ni mlinzi tu, tusipofunga tukainua ibada mbele za uso wa Mungu tutakufa. Wayahudi wote wanainua ibada wakiwa kwenye maandalizi ya ibada yao, wakikataa msimu wa mauti waliokuwa wanauendea. Taifa zima limepokea barua, Wayahudi wanaenda kuuawa, lakini Esther anasema no, leo ninatunza nafasi yangu ya ukuhani nilionao. Sijaolewa kama wanawake wengine, nimeolewa kwenye position ya ukuhani. Leo ninaenda kwa mfalme, siendi kwa mazoea, ninaenda against the law, ninaenda kinyume cha sheria. Esther akiwa na ukuhani wake anaenda kwa mfalme kinyume na sheria. Mfalme ghafla, kwa sababu ya utiso alionao Esther, mfalme ananyong'onyea, anasema hapana, niambie hitaji lako. Mama anasema ni huyu mtesi wetu Hamani, ni huyu mtesi wetu, ni huyu mtesi wetu. Maandiko anasema ghafla sheria ikabadilika, nchi nzima barua zikaandikwa ya kwamba Wayahudi hawatauawa. Mabibi na mabwana, 2023 watakaotunza nafasi zao, aibu hazitakuwepo kwenye maisha yao tena, aibu hazitakuwepo kwenye maisha yao tena. Tumetembea kwenye aibu, lakini tuna mavazi. Tumetembea kwenye aibu, lakini tuna mavazi. You 2023, listening the word of God, nitakukabili kinyume na sheria. Na kwa nini nitakuja kinyume na sheria? Kwa sababu mimi ni kuhani mteule. Kuna tofauti ya kuitwa mteule wa rais na mteule wa nyumba kumi. Mteule wa rais ni nafasi ya mfalme anaamua. Esther alipata nafasi ya uteule wa rais kuwa mke, lakini hakwenda kama mke, alienda kama kuhani. Kuna watu wameteuliwa na Yehova hapa, kuna watu wameteuliwa na Mungu kwa ajili ya mwaka 2023, na kwa sababu ya ibada zetu mbele za uso wa Mungu, tutaenda against the law, tutaenda against the law, tutaenda against the law. Sheria inasemaje? Ili biashara ifanikiwe ni miaka 10. Wewe utaenda against the law. Kuna watu watasaini mikataba ya kazi hapa against the law. Kuna watu watajenga against the law. Kuna watu watainuka against the law. Kuna watu watazaa watoto against the law. I feel the power of the living God. I feel God is here. Kuna watu watapewa mikataba mipya against the law. Kuna watu wataolewa against the law. Kuna watu watakusanya pesa against the law. Kuna watu watavuka against the law. Kuna watu macho watafunguka against the law. Kuna watu watamiliki vitu against the law. Upande huu ninasikia nyimbo against the law. Upande huu nasikia jina Miriam, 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 Miriam against the law. Irene against the law, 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 against the law. Waliokuwekea aibu walijua siku zote masikio yako yataziba, hautajua siri hii. Nimetumwa na Mungu katika kutoka serikali ya mbinguni. Amenituma leo nikwambie against the law ya kwamba kuhani siku zote ataenda against the law, ataenda against the law. Nisikilizeni wenye mikopo sugu, mnaodaiwa na benki, I don't know utapata wapi pesa, lakini nyumba yako haitaondoka, mali zako hazitaondoka. Nisikilizeni mliokaa muda mrefu pasipokuwa na kazi, Against the law. God will send somebody against the law. Nyaraka zimeandikwa nchi nzima, Wayahudi wauawe. Nyaraka zimeandikwa nchi nzima, Wayahudi wote wamalizwe. Mungu anasema no. Esther, sijakupeleka ikulu ule kuku. Esther, sijakupeleka ikulu uongozwe na wasaidizi, utembee kwenye gari yenye ving'ora. Esther, uko ikulu against the law, kinyume na sheria, kinyume na sheria. I prophesy in the name of Jesus. Mungu akuallocate, ukakuketishe kwenye nafasi, ukafanya vitu ambavyo it is against the law, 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 it is against the law. Mungu ameniambia ni expose mapriest, makuhani waliokandamizwa. Hii wiki utajijua, nakwambia utajua wewe ni nani. Hii wiki utajiona ulivyo na moto, alafu watu wamekuwekea baridi. Hii wiki utagundua hii. If I am really the servant of God, you will understand. Ndaposheketia bosata. Kuna watu kwenye maisha hawajawahi kubeba kitambulisho kwa sababu hawajaketi kwenye nafasi zao. Mungu atakutambulisha kwa sababu ya nafasi. Esther anakula ambaga ikulu, anakula pizza ikulu, anaambiwa na mjomba wake, wewe tumefunga kwa mateso, tunainua ibada mbele za uso wa Mungu, nyanyuka uinue ibada. Esther naye akainua ibada, Mungu akampa ujasiri na ushujaa. Kuna watu Mungu atamimina ujasiri hapa na ushujaa mkubwa hapa 2023 hapa, vitu vitabadilika hapa, mambo yataongezeka hapa, vitu vitabadilika hapa. Tutahama kwenye ulokole wa maneno matupu bila vitendo. Tutahama kwenye ulokole wa maneno matupu bila vitendo. Watu watamjua Mungu wako akijifunua kwako kwenye nafasi ya ukuhani. Watu watamjua Mungu wako. This journey ni safari ya Mungu ametupa. Hii safari Mungu ametupa. Hii safari Mungu ametupa. Hii safari Mungu ametupa. Oh, tulinde watumishi wako Bwana. Tumalize hii safari na watoto wako. Tulinde Bwana, maana adui hafurahi kuona tunaeleza siri za namna hii. Linda nyumba zetu Mfalme, linda wake zetu na watoto, linda uchumi wetu, linda vyote. Tunakutegemea wewe na ujue wako akina Esther. Umekaa kwenye hiyo ofisi kama sekretari tu. Mungu alikupa elimu ili ukakae kwenye position kinyume na sheria. Mungu alijua. Mungu alijua kwa nini ukaolewa kwenye hiyo familia. Mungu anajua kwa nini uzao wako unateseka, kwa sababu uzao wako ni wa kikuhani. Mungu anajua kwa nini uzao wako unateseka. Anajua hilo tumbo lako ni la kikuhani. Ninasikia hapa kuna wanawake wamebeba watumishi wa Mungu, lakini hawajakaa kwenye position zao, hawajakaa. Asaidiwe yule pale, hawajakaa. Na nasikia kuna watu wana overbreeding ya muda mrefu, wana overbreeding ya muda mrefu, wana overbreeding ya muda mrefu kwa sababu ya kinyume na sheria. Hiyo damu inakata, hiyo damu inakata. Mnaonisikiliza online, hiyo damu inakata, inakata. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
This is a journey. This is a journey. This is a journey. Yesu ni nani jama? Yesu ni mwalimu, tena tena ni dereva anayetuongoza tufike salama. Yesu ni nani jemeni? Tena anaye. Wewe ni nani? Wewe ni gari la Yesu ambalo limetengenezwa kwa mfano wa Bwana, lazima kuongoze ufike salama. I prophesy, lazima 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 ufike salama. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani. Ninaona daftari chini, naona signature ya damu. Na Roho Mtakatifu ananiambia ni damu ya Yesu. Lakini Mungu ananiambia haya majina lazima niandike hapa. Lazima watunze nafasi zao. Mungu ananiambia kuna watu wana ukuhani ndani, lakini hawajawahi kuinua ibada zao ili wakae kwenye hiyo nafasi. Yesu Mfalme mkuu takatifu, nani kama wewe? Nani kama wewe?
Bwana Yesu
Yesu,
Mfalme, sema Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu,
nani kama wewe?
nani kama wewe? Nani? Nani kama wewe? Bwana Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme, Mfalme mkuu, Mfalme, Bwana Yesu, Mwokozi, Mfalme, Mfalme mkuu takatifu.
Yesu, be protected, be covered, be protected, be covered. Kwa jina la Mungu